Hajui kitu, si ndio?
Azizi, huyu ni mjanja, Ngesh ni mjanja mbaya.
Eh?
Aya, sijaiona.
Wewe ndio umemintroduce Kanairo. Unataka kumchapa ka heartbreak ntiangalia.
Lazima pia akuwe strong. Lazima awe strong. Yeah, lazima upime like how tough is she.
Bro, wewe nilimuuliza kama ameface heartbreak.
Yeah.
Wewe umeface heartbreak?
Yeah, so many. Like me, I can say mimi maybe sijui I'm a heartbreak myself.
Yake niliona hata ilikuwa yake hata kulikuwa na physical break.
Heartbreaks looks like this. Manze, with
Mimi nilikuwa nakuja kwa hiyo story, Tumbili ulichapwa.
Yeah, wase usema ni clout. Yezi fika ba.
You know, I really I wanted wacha nikwambie bro. What nataka nikuwe honest najua ni boys wangu.
Yeah.
Niliona hiyo story, I'm really against gender based violence. Basi unajua shida ni moja. Wewe na Obi nyi hufanya clout mingi. Bro, mpaka niliona hiyo story, I'm like, I want to put a long post
Kweli.
Yeah.
in support of Tumbili, but what if I look stupid? Kuja kuna kumbe Tumbili anataka kutoa ngoma pia yeye.
No. So the thing is actually nilirudi nikatoa ngoma but later, but it was in line. You know, it was in line of GBV.
Unaona?
Hii parody ya nani ya pu.
Oh yeah.
Ya ninapigwa pu pu pu. You know, it was like nini, I was addressing GBV, the whole thing. But in reality, wasosema mi nimefanya clout. Hebu ni countie clouts ngapi Tumbili amekuwa involved in?
Sasa unajua shida ni yeye. Wewe unaweza kukaa na Obi sana.
Yeah.
Au Obi, unajua Obi is my boy, but
Eh.
Yeah.
Obi anapenda clout. Obi, so I think what's the way many guys, and we shared a lot of these things in WhatsApp groups.
Yeah.
A lot of guys really wanted to come and support, but we were not sure. But it,
I posted my boy, my like 6-year-old boy, aki complain about maybe the mother. I can't go that extreme if I'm clout chasing.
I get you.
Yeah.
But how did it get to that point?
Again, me, I was dying, bro. It was like it wasn't the first one. So the reason why, me hata sikuwa ni, Obi used to know all this, but again, mi si mse wa kwenda kwa public, nianze kujianikanika huko.
Eh?
Obi just asked me, ebu nione, nikamtumia kidogo kidogo yo tag sorry nini nini, na cheki mtandao imelipuka.
Are you angry at Obinna for doing that?
No, I wasn't, cause at least it changed something. Na mi si mse ati singe pia toka nibonge. People still insult me with that. Hata leo nimeona kadhaa kwa YouTube, kwa Instagram. Like I can't comment anything anywhere. Mse ukuja tu ananiambia, ah, wewe unapigwa na bibi. Wewe unatuambia nini na unapigwa na bibi, you know? Alafu pia mi naturally mi ni mchokozi. Unaona? So mi huwezi nitukana na kitu kaa hiyo na kitu reality.
So unarudia.
Yes, ndio, like mi nitaenda tu na wewe tu.
Bado mko na wife mpaka sasa hivi?
No.
Mliachana. Mlikuwa pamoja for how long?
TBT. For the longest, I think ni tumedate for long. Maybe hata nilikuwa namcheza na Liz ni kiplani. Since 2014, by the way.
2014.
Yeah. We met in campus. Yeah.
But huja hit back.
No. You know me ni mse, first of all, spend violence. If hata kama ni mwanaume mwenzangu anataka ku involve kwa vita, I'll just walk away. Mi ni mse wa walk away. So guys were like, oh, unapigwaje na mwanamke? So ungempiga.
Eh.
They don't know the other side. Yeah, this woman can run to that the same police station that I still have other previous cases na nifungwe nayo. Then the public will be like, even my closest friends will be the one, hashtag arrest Tumbili. You know, sasa sijui hata ningekuwa
But,
I get you.
wapi.
uli, but ulisema si one, so ulipigwa mara ya kwanza then ukamgoja pia pili na zingine.
Yeah, kuna hizi alama niko nazo pia ni za nini? Mi nilioshwa na maji moto. Na nili live all the way like kudanganya wasee that my car, I used to have a very old car, ilikuwa inasumbua carburetor. So when I was going to Migori, niliambia wasee nilitoa ile carburetor maji ikajet out manze ikaninyorosha.
Leta hiyo ikakuchapa naye. Kwa hivyo ni mama alikumwagilia maji moto.
Yeah man. Aliniosha fresh bro.
Then ukamforgive, then ukarudi tena akakuchapa tena.
Yeah, for I don't know, me I just have like, I don't know, nikaa nimerogwa na watoi wangu. Hata sahi maybe.
Oh, so you are there for the kids.
Yeah man, because I made a vow, I have like 100 principles zenye nashindwa ku break. Like I can't take alcohol, I can't smoke, I can't do what. I just wanted to date one woman my whole life. Then sijaitaka watoi wangu waraisiwe separately. So that thing imeniingiza kwa ngori mob, like niseme kwa TV.
Uko na watoto wangapi? The cameras are on.
Ama ni kutext.
No, the cameras are on.
Ama ni kutext.
No, wale wenye ni unajua ushafanya DNA na unajua yenyewe ni yako.
Wa saba. Wa 7.
Tumbili, you have 7 children.
Yeah, but I live with 3.
Like right now hii ingekuwa nyumba yangu hapa nyuma ungesikia watu watatu.
Hao wengine
Niko na twins wa Kisii wawili.
Wako Kisii.
Ni wa Kisii. You know, sometimes I say that, manze, msu unajaribu kuimagine kuna twins wa Kisii.
Na wengine?
Eh? Hao wengine wako tu.
Na mbona umesema principle ilikuwa kudate dem mmoja? Kwani
No, you know me tena me, when I'm dating, mi ni mse if you accuse me of doing something, I'll just have to do it so that manze mi nibaki nilikufanyia hiyo stuff. You know?
Are you serious?
Yeah, me I'm that, like me sijui nini, like me ukianza kuniambia oh,
So akikwambia una cheat, unaenda una cheat ndo umwambie sasa
So unaenda una
especially with umecheat na nani?
nimecheat.
We, unaona? I'll have to, hata kama kuna respect gani na yeye, I'll have to break it.
So huyo nani ndio unaenda?
Unaona?
So hizo rules zako unazibreakingi sometimes.
Ni cheat. But most sija break. Nikaa nime break ka tano hivi tu yani. Unaona?
Tumaini, so apart from your YouTube show,